Kuelewa namna ya kumdhibiti shetani, inabidi uifahamu asili au nguvu iliyopo katika kuzaliwa mara ya pili. Na kuifahamu vizuri sasa pia nguvu ya kuzaliwa mara ya pili, inabidi ufahamu athari ya dhambi ya kwanza ilipotokea. Sasa katika Mwanzo 1:26 Mungu aliumba mwanadamu kwa mfano na kwa sura yake, lakini ukiendelea Mwanzo sura ya 3 mwanadamu akatenda dhambi. Umeona, akatenda dhambi. Sasa ukiangalia zile athari zilizotokea kwa ajili ya ile dhambi ya mwanadamu, ndio utaona umuhimu sasa wa kuja kuzaliwa mara ya kwanza. Kitu ambacho tunakiona pale, Mungu alimwambia siku utakapokula matunda ya mti huu utakufa hakika, utakufa hakika. Sasa Adamu alikuwa anaendeleza utawala wake pale, na shetani akaja na akamdanganya, na kweli akala. Alipokula, sasa tunaanza kuangalia ile Mungu aliyosema utakufa hakika, hasa alikuwa anamaanisha nini? Tunakuta kuanzia pale sasa maovu yanaingia, na Mungu anamfukuza shetani wapi? Adamu bustanini, maovu yanaingia. Kwa hiyo ule sasa ukawa ndio utawala mpya umeingia, ambao ni utawala wa shetani. Adamu akawa hana maamuzi juu ya maisha yake, wala juu ya afya yake, wala juu ya nini, kwa sababu tayari amekabidhiwa shetani. Kwa hiyo moja kwa moja Adamu akumkabidhi shetani kwamba anza kutawala kuanzia leo, lakini kwa kile kitendo tulichokifanya chakula tunda ambalo Mungu amekataa, tayari alikuwa ameshakabidhi mamlaka kwa shetani. Kama vile Yakobo na Esau. Esau hakumpa uzaliwa wa kwanza Yakobo, chukua, lakini kitendo cha kwamba kile alikula kile chakula katika ulimwengu wa roho, alikuwa amehamisha mamlaka yake ya kama mzaliwa wa kwanza akampatia Yakobo. Umeona, na ikaja kutimia hata katika ulimwengu wa mwili baadaye. Lakini ninachotaka uone hapo ni hicho kwamba athari ya dhambi ilimpotezea Adamu status yake kama mtawala, ikamweka kama mtu. Inapotokea sasa umeokoka, yani umezaliwa mara ya pili, tabaka linalofuata kwako sasa tunasema umekuwa mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Kitu ambacho wengi hawajui ni kwamba iko tofauti kubwa sana kati ya mwana wa Mungu na mtoto na mtu wa Mungu. You see, kuna mtoto wa rais alafu kuna mtu wa rais. Kuna mtoto wa mfalme alafu kuna mtu wa mfalme. Watu wote mle kwenye ile nchi, kwenye ile taifa ni watu wa mfalme, lakini mtoto wa mfalme unaongelea tabaka lingine kabisa kabisa kabisa, kwa sababu yule ni mrithi ikiwa yule mfalme atakufa. Lakini ninachotaka uone hapo ni kwamba kwa ajili ya kumwamini Yesu Kristo, kuzaliwa mara pili kumetupandisha daraja, sasa tumekuwa watoto wa Mungu. Umeona, Biblia inasema kabisa kwamba bali kila aliyempokea alimpa uwezo wa kufanyika kuwa mwana wa Mungu, mtoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa hiyo wakati huyu yupo kwenye tabaka linaitwa mtoto wa Mungu, shetani, Biblia inasema katika Waebrania sura ya kwanza pale kwamba yuko malaika yote aliyoambiwa uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya miguu yako. Je, hao si roho watumwao? Aha, umeona hiyo? Hawa ni roho watumwao, wakati hawa ni tabaka la mtoto wa Mungu. Kwa hiyo huyu ni yuko kwenye tabaka la mtumwa, huyu yuko kwenye tabaka la mtoto. Umeona? Kwa hiyo hizi tu tukiishia tu hata hapo, huu mzani utagoma kubalance kumshindanisha mtoto wa mfalme na mtumwa wa mfalme, mzani utakataa. Kwa hiyo shetani sasa sio kiumbe wa kukufanyia vita wewe mwana wa Mungu, kwa sababu yeye ni mtumwa na wewe ni mtoto. Lakini Sulemani anasema kuna baa kubwa hasa nililoliona ya kwamba nimeona mimi mtumwa amepanda farasi. Kwa hiyo na mtoto ana nani, anatembea kwa mguu. Kwa hiyo hayo ni maajabu. Sulemani anasema nimeona na nimeshangaa kweli kweli. Na kweli hicho kitu kinabidi kushangaa kwa sababu ni cha ajabu hasa. Ni cha ajabu kuona kwamba mwana wa Mungu anateseka na shetani. Kuona mtoto wa Mungu ni maajabu sana. Lakini Sulemani anasema ni kosa la kiutawala, ni mtu fulani hana skill, hana uelewa fulani wa utawala, na ndio kazi yangu hapa mezani ni kukupatia huo uelewa ili shetani huyu awe kwako. Sasa maana mbalimbali za kuzaliwa mara ya pili zinaonesha ujumbe pia dhidi ya shetani ni nani katika mzani. Umeona? Ya, kwa maana kwamba Biblia imetoa maana mbalimbali za kuzaliwa mara ya pili. Anasema katika Yohana 1 sura ya mstari wa 13 kwamba waliozaliwa si kwa damu Wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Anaongeza tena katika Yohana 3 mstari wa 6 anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Umeona? Lakini anaongeza katika Petro wa kwanza 1:23 anasema kabisa kwamba tumezaliwa mara ya pili si kwa mbegu iharibikayo bali kwa mbegu isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Sasa inakuja hivi, ukishasema kuzaliwa, kuzaliwa mara ya pili, lile neno tu kuzaliwa linaongelea tabaka. Kwa mfano, ukizaliwa baba yako ni mzungu, inaongelea tabaka fulani hivi la wazungu. Lakini ukizaliwa babako ni Mchina, pia nalo ni tabaka fulani. Ukizaliwa babako Mtanzania hapa, nalo pia ni tabaka fulani. Sasa fikiria ni namna gani itakuwa kama mtu atakuwa amezaliwa na baba yake ni Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa hilo tabaka hapo tayari limemchange, shetani limeshamwacha mbali. Ukianza kubalance sasa mzani, shetani hajazaliwa na Mungu, hajazaliwa kutokana na neno la Mungu, hajazaliwa mara ya pili. Kwa hiyo yeye hata siku moja hataingia katika hili tabaka. Sasa tabaka tu hili la Mungu tulilopo sisi katika kumwamini Yesu Kristo halikubali kulinganisha mzani na tabaka alilopo shetani. Kwa hiyo unapoanza kusema eti nina vita na shetani, ni kama vile unamuonea sasa, kwa sababu hawezi kuingia katika vita na wewe, kwa sababu nyinyi ni matabaka tofauti kabisa. Ni kama vile ili tabaka la chuma, ili tabaka la udongo. Sasa hiyo vita inatokana wapi? Ndio maana hata haya maombi hatuyaiti maombi ya vita, tunayaita maombi ya kumdhibiti shetani. Kumdhibiti shetani, yani tukumfanya acha hapo, shika pale, acha, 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 acha. Kwa nini? Kwa sababu maana nyingine ya kuzaliwa mara ya pili, Biblia inaonyesha ni kufufuka pamoja na Kristo. Inasema katika Efeso 2 mstari wa 5, 6, 7 pale, anasema hivi, nasi tulikuwa wafu kwa sababu ya matendo yetu ya zamani, lakini akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Umeona? Kwa hiyo tulikufa kwa ajili ya dhambi, sawa, lakini Kristo alipokuwa anakufa tulifufuka pamoja naye. Umeona? Tukaketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Advantage ambayo shetani hana. Shetani kwa sababu hakuwa na dhambi, wala Yesu hakufa kwa ajili yake, wala hajamwamini Yesu. Kwa hiyo hana hayo mambo, yeye kwake hayamhusu. Yeye shetani hajafufuka pamoja na Kristo wala hajaketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kwa hiyo ila ni sisi ndio ambao kwa kule kumwamini Bwana Yesu tumefufuka pamoja naye na tumeketishwa mkono wa kuume. Mkono wa kuume manake mkono wa mamlaka. Paulo anaeleza zaidi pia katika Waefeso hiyo sura ya kwanza, kuanzia mstari wa 19 anasema aliyotenda kazi katika Kristo ulipomfufua katika wafu. Sasa ukilinganisha na sura ya pili tunajua sasa hapa ni alipotufufua, kwa sababu tulifufuka pamoja naye. Ulipomfufua katika wafu ukamweka mkono wako wa kuume, mkono wako wa kuume katika ulimwengu wa roho. Anaeleza anasema juu sana kuliko falme zote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina linalotajwa, wala si ulimwenguni hapa tu, ila katika ule ujao pia. Kwa hiyo kwa kule kumwamini Bwana Yesu tumefufuka pamoja na Kristo, tumeketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba, mkono wa utawala, hapo ambapo shetani sasa hana cha kuongea, hana cha kufanya. Lakini kama ingekuwa hapo imeishia hapo, nilihisi inatosha, lakini Biblia inasema no, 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 juu sana, yani kutoka shetani anapooperate level yake na level ambayo ninaoperate mimi na wewe mwana wa Mungu inaitwa juu sana. Ina maana shetani sijui atahitaji msaada gani ili aweze kufikia. Ni juu sana kuliko falme zake zote, mamlaka zake zote na nguvu zake zote na kila jina linalotajwa, liwe jina la magonjwa, liwe ni jina la shida, liwe ni jina la tabu, liwe ni jina la nini, kila jina, hakuna jina linanifikia pale nilipoketishwa na Kristo. Sasa mkono wa kuume wa Mungu Baba, hapo ni juu sana. So nataka wakati wote ambao unataka kushughulika sasa na shetani amefanya kitu chochote kile ambacho ni kibaya, unataka kushughulika sasa, tokea hapa. Usitokee kama kawaida tu kwamba toka shetani, toka na nano. Tafakari kwanza kwamba mimi niko juu sana kuliko huyu jamaa, alafu sasa nataka nimshughulikie. Tuchukua ile juu, tunazungumzia mamlaka. Fikiria mamlaka rais, alafu hapa kuna mjumbe. Yaani hiki ni kitu kinaitwa juu sana. Angalau hata hapo bado pana ukaribu, kwa sababu rais mwenyewe kapigiwa kula na mjumbe huyo huyo. Kwa angalau, lakini hapa ni juu sana. So nataka utokee hapo sasa, alafu mwambie shetani toka. Mimi nikitokea juu na kuamuru achia. Utamwona shetani jinsi atakavyokuwa mtiifu. Naamini.
Wakati unaweza ukachukulia rahisi kuwa mwana wa Mungu, kuwa mtoto wa Mungu, kaona mbona rahisi tu, lakini angalia jinsi ambavyo iliwasumbua Wayahudi. Wayahudi walitaka hata kumpiga mawe. Ukiangalia pale Yohana sura ya 10 kuanzia mstari wa 32, 33 pale mpaka 35 hivi, utaona jinsi Yesu tu aliposema mimi ni mwana wa Mungu iliwasumbua sana Wayahudi. Kwa nini iliwasumbua? Na mimi naamini ndani yao mule kulikuwepo shetani, na ndiye aliyekuwa anasumbuka, kwa sababu ghafla ule mzani utagoma kabisa ukisha kwanza kujiita mwana wa Mungu. Na walitaka kumpiga mawe. Yesu akasema, kwa nini mnataka kunipiga? Akasema sio kwa sababu ya kazi njema ulizotenda, lakini ni kwa sababu wewe uliye mwanadamu umejifanya kuwa sawa na Mungu. Umeona kwamba ukishasema mimi ni mwana wa Mungu tena umeshahama daraja tena. Ndipo ndicho wanachokidai Wayahudi kwamba sasa kwa nini unataka ujitoe kwenye daraja la kuwa mwanadamu kwanza, umetoka umeenda kuwa daraja la mwana wa Mungu, lakini si haitoshi, ukishasema mwana wa Mungu umeenda kuwa kwenye tabaka la Mungu mwenyewe. Kwa hiyo umeona, wakati sisi tuko kwenye tabaka la Mungu, shetani yuko kwenye tabaka la mtumwa wa Mungu. Sio vitu vya kulinganisha, sio vitu vya kufananisha, ni maonezi makubwa mno, au basi ni ujinga mkubwa mno wa kufananisha tabaka la Mungu muumbaji na tabaka la mtumwa wa Mungu. No, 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 no. No, nataka umweke shetani mahali pake. Popote pale utakapomkuta anafanya chochote, analeta magonjwa, analeta mapepo, analeta nini, mwambie kati ya mimi na wewe naomba tuiweke vizuri kwamba mimi ni mtoto wa Mungu wakati wewe ni mtumwa wa Mungu. Tuiweke vizuri. Kwa hiyo mimi mtoto wa Mungu natakiwa nipishwe kiti na wewe mtumwa wa Mungu. Amen. Hebu uwe na attitude hiyo sasa unapokuwa unamwendea shetani, utaona jinsi ambavyo atakuwa obedience kwako. Amen. Maana nyingine ya kuzaliwa mara ya pili ni kuokoka. Kuokoka, wokovu. Kuokoka simply means ni kupona katika hatari ambayo ilikuwa inaendelea. Ni kwamba kulikuwa na hatari ambayo ilikuwa inaendelea, hatari ya magonjwa, hatari ya dhambi, hatari ya mateso ya shetani ambayo yote yalifungwa katika dhambi, lakini ilikuwa ni hatari. Lakini tunaposema tumeokoka, maana yake tumetoka pale. Paulo anasema hivyo katika Waefeso 2 mstari wa 6 kwamba maana tumeokolewa kwa neema, Efeso 2:8, kwa njia ya imani ambayo haikutokana na nini? Na nafsi zetu, ni kipawa cha Mungu. Tumeokolewa, sio tutaokolewa. Hiyo ndio changamoto. Watu wengi wanashindwa kuweka tumeokolewa, wanaweka tutaokolewa. Sasa ukishakosea hapo, ndipo kakosa hako kadogo kanaweza kakakugharimu kama ilivyokuwa kwa Adamu, kakamgharimu, kakamgharimu kweli, kakatugharimu kweli. Lakini nataka iweke kama ilivyo, tumeokolewa, tumetolewa kwenye shida, tumetolewa. Kwa hiyo ukiona shida yote, ukiona shetani wakati wote anataka kuleta changamoto, mwambie come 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 come. Neno la Mungu linasema tumeokolewa. So nimetolewa kwenye haya magonjwa, nimetolewa kwenye hizi shida, nimetolewa kwenye haya mateso. Ndiyo maana mimi kuokoka. Hebu ondoa haya mateso yako sasa, kwa sababu lazima neno la Mungu liwe kweli na kila kitu kiongo. Amen. Ya tofauti ya shetani wa zamani na wa sasa. Tukio kubwa katika dunia hii tangu ulimwengu uumbwe, inadhaniwa kwamba ni tukio la kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na ndio maana hata miaka tunaihesabu tangia kuzaliwa kwa Yesu Kristo au kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo kidunia. Lakini kitu ambacho dunia haiwezi kujua ni kwamba tukio kubwa hata sio kuzaliwa. Tukio kubwa zaidi kuwahi kutokea katika dunia hii tangu ulimwengu kuumbwa ni tukio la kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Ndio tukio pekee ambalo lilipata notification mbinguni, yani mbingu iliinama kwa ajili ya tukio hili, kwa sababu Yesu mwenyewe akalia akasema, Baba yangu, Baba yangu, mbona umeniacha? Maanake kulikuwa na kitu mbinguni kimefanyika. Lakini mashahidi pia wanaeleza katika vitabu vya Injili tunaona kwamba hata duniani pia lilileta amsha amsha, mshike mshike. Biblia inasema kulikuwa na tetemeko kubwa, makaburi ya watakatifu yakafunuka. Hayo matukio yaliendelea kutoka, mara jua likazima, kukawa na giza kuu. Yesu mwana wa Mungu anakata roho. Sio hivyo tu.
Mpaka kuzimu pia kulitikisika, kwa sababu kitu ambacho shetani hakujua ni kwamba Yesu akisha kufa sasa anaelekea kuzimu. Kwa alipokufa Yesu sasa ndiyo tukio kubwa zaidi, kwa sababu ghafla yule Yesu aliyekuwa anamtesa shetani huku duniani kwa kuponya wagonjwa, kwa kutoa mapepo, sasa aliingia kuzimu yenyewe akija na jambo lake maalum la kulifanya. Kwa hiyo wakati kuzaliwa likiwa halina effect yoyote kwa maeneo mengine, kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo ni tukio ambalo lilileta athari kubwa zaidi kuliko matukio yoyote yale kuwahi kutokea hapa duniani. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8 anasema, maana kama wangelitambua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu, wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Ina maana kumsulubisha Bwana wa utukufu, anasema wenye kuitawala dunia hii. Mwenye kuitawala dunia hii unamjua nani? Mpaka hapo alikuwa ni shetani mwenyewe akitumia watu wake, lakini alikuwa ndio anatawala dunia hii. Sasa anasema wangalijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa hawajui, ndio maana walimsulubisha. Kwa maneno mengine, shetani pia alimsulubisha Yesu katika ujinga, kwa sababu hakuelewa ili tukio hasa lina maana gani. Sasa inasikitisha kwamba hata hili kanisa la baada ya kufa kwa Yesu miaka ya leo bado watu wengi wapo gizani kuhusiana na kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, hasa hasa inapohusiana na nini Yesu alichomfanya shetani aliposhuka kuzimu. Je, shetani wa kabla ya Yesu na wa baada ya Yesu ni yule yule? Nini amepungukiwa? Nini kimebadilika katika maisha yake? Watu hawajui, na kwa sababu hawajui wanaishi naye kama ambavyo wale watakatifu wa kale waliishi naye. Lakini kumbe unafanya kosa la kimaandiko, kwa sababu watakatifu wa kale, nazungumzia wakina Ibrahimu, wakina Samueli, wakina Eliya, shetani waliyekuwa wanashindana naye sio huyu huyu wa sasa. Kuna vitu Yesu alimfuata kule kuzimu na akamfanya. Kwa hiyo huyu ana mapungufu zaidi kuliko yule wa zamani. Ni yule yule katika maana ya nafsi ya mtu, lakini ni mwingine katika maana ya uwezo na mamlaka. Kwa hiyo siku ya leo nataka tuchunguze uwezo na mamlaka ya shetani na jinsi ambavyo umepungua kuweza kushindana na mtu kama wewe ambaye tayari umemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Wow. Sasa sio ni sehemu nyingine nzuri zaidi ya kuanzia somo hili zaidi ya Waebrania sura ya 2 mstari wa 14. Anasema, kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye nayo aliyashiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti. Anasema hivi, kwa njia ya mauti. Kwa nini? Kwa sababu hapakuwa na njia nyingine ya kumharibu Ibilisi. Yesu alishakutana na Ibilisi mara nyingi tu, lakini alikuwa akimwambia rudi nyuma yangu shetani. Alikuwa akimwambia nenda zako shetani. Alikuwa akimwambia nyamaza kimya utoke. Hivyo tu. Hakuwahi kwenda kumkamata na kuanza kumharibu haribu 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 haribu. Kwa nini? Kwa sababu njia ya kumfikia shetani na kumharibu ilikuwa ni njia ya mauti, na ndio maana kama shetani angelijua asingesubutu kumsulubisha Bwana wa utukufu. Sasa sikia, anasema amharibu. Kwa hiyo neno la muhimu hapa sasa linalomtofautisha shetani wa Agano la Kale na shetani tuliye naye sasa ni hili neno amharibu. Umeona, amharibu maana yake ni kwamba asiwe vile vile alivyokuwa. Sasa tunaanza kuangalia kwani kuharibu maana yake nini? Ukisoma tafsiri zingine, tafsiri kwa mfano ya NLT inasema hivi, break the power of the devil, ni kuivunja ile nguvu. Kama ilikuwa 100 basi ipungue, ivunjwe vunjwe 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 vunjwe. Sasa hatujui ikavunjwa mpaka ikabaki ngapi, lakini yeye kwa tafsiri hiyo inaonyesha tu ivunjwe vunjwe, wakati Amplified Bible anaeleza zaidi kwamba ivunjwe mpaka ibaki ngapi. Anasema bring to naught, bring to naught, bring to naught. Manake neno naught katika mahesabu ni kwamba ni namba ndogo sana ambayo ukijumlisha na namba nyingine itabaki namba ile ile, yani kwamba A jumlisha hiyo namba, jibu bado litabaki kuwa ni A. Kwa maana hiyo namba lazima iwe ni ndogo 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 sana.
Bring it to naught. Kwa hiyo wakati Yesu anamharibu shetani hakumuharibu tu kwamba abakie kitu fulani, no, alimuharibu kiasi kwamba atabakia namba ambayo haina madhara. Na ndio maana kwa Yesu mwenyewe anasema katika kitabu cha Yohana sura ya 14 pale Yesu anasema kwamba yuaja mkuu wa ulimwengu huu, lakini hana kitu kwangu, hana kitu kwangu, yani hana cha kunibadilisha, manake hana madhara yoyote kwangu, kwa sababu kwangu mimi Yesu Kristo sasa huyu shetani ambaye bado hajaharibiwa ni nauti, yani hawezi kunibadilisha chochote, lakini kwenye ninyi bado, ila nitashuka siku moja nikifa, na nyinyi nitaenda nitampunguza nguvu, nitamharibu, atabaki nauti. Akibaki nauti sasa, na nyinyi mtaweza kumdhibiti, kwa sababu hatakuwa na madhara yoyote kwenu. Nachokiongelea ni kwamba Mungu amemharibu shetani kwa njia ya Yesu Kristo kufa. Yesu alipokufa kule chini, alipomfuata, alimharibu kiasi kwamba wewe jumlisha shetani, jibu uwe ni wewe. Kwa hiyo maneno mengine, Yesu hategemei kwamba kwa sababu shetani ameingilia kazi yako basi itaharibika. Hapana, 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 kwa sababu amepunguzwa, amekuwa nauti. Eti kwa sababu shetani kaingilia ndoa yako basi maisha yako ndio yameharibika. No, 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 no. Kwa sababu shetani amepunguzwa kuwa nauti, yani something with no effect at all. Umeona? Kwa sababu amekuwa small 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 small. Ndio maana shetani sasa kitu alichobaki nacho ni kukupandia hofu na mashaka na woga na kwamba yeye ni mtu mkubwa, lakini ukweli wa mambo ni kwamba Mungu amempunguza. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 15 anasema pia kwamba akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo. Sasa Biblia nyingine inasema akisha kuwavua wenye enzi na mamlaka, manake akisha kumvua shetani na mamlaka zake, rulers and principalities. Hawa ni watawala, ni zile level za utawala ambao shetani amejiwekea, kwamba akisha kuwavua. Kwa maana Yesu alipokuwa anakufa sasa, kitu mojawapo alichokuwa anakifanya katika harakati za yeye kufa na kufuka ni kuwavua wale wenye mamlaka, enzi na mamlaka, akawavua. Kwa hiyo wamebaki wakiwa ni watu fulani, lakini waliowahi kuwa na enzi na mamlaka, lakini kwa sababu ni waongo na baba huo huwa bado wana display kana kwamba wao bado wana enzi na mamlaka, lakini kimsingi hawana. Ila kitu ambacho nitaka uongezee katika kutafakari kwako ni huku: unafikiri shetani alijisikiaje akisha kujua kwamba amevuliwa enzi na mamlaka? Sijui kama uliwahi kuwa na cheo sehemu fulani, labda unaweza ukapata zile hisia unaweza ukapata zile hisia kwamba hivi alijisikiaje alipovuliwa enzi na mamlaka. Kipindi cha nyuma kidogo hapa Tanzania kulikuwa na operation moja inaitwa Tumbua Majipu. Ile operation anyway ni sawa, yani hamna shida, lakini nataka nieleze tu changamoto moja iliyotokea. Watu wengi ambao walipatikana na ule mkasa wa kutumbuliwa majipu walianza kupatikana na vifo na magonjwa ya pressure, BP, sijui nini. Kwa sababu gani? Unajua wamevuliwa enzi na mamlaka. Kwa sababu unapovuliwa enzi na mamlaka unaanza kupata shida ya kuadjust saikolojia yako kwamba sasa uanze kuishi kama raia wa kawaida. Na ndio maana shetani alichoona ni njia bora zaidi ya kufanya ni kuendelea kudanganya kana kwamba bado anayo ile enzi na mamlaka, kwa sababu hawezi kuvumilia kuanza kuishi kama raia wa kawaida sasa ambaye hana mamlaka yoyote, wakati alishatamba kwamba yeye ndio yeye. Umeona? Na ndicho kitu alichokifanya, amekudanganya kwamba ana uwezo wa kukufanya chochote anachokitaka. Lakini leo nataka nikwambie kwamba shetani ni yule mtu ambaye amevuliwa enzi na mamlaka. Au fikiria hivi, unafikiri kwa nini watu huwa wanapenda kujiuzuru kuliko kuondolewa kazini au kufutwa cheo? Ni hivi, mtu aliyejiuzuru bado angalau anabakiwa na heshima yake kwamba waziri mkuu mstaafu, hata kama hakufikisha muda wake wa kustaafu. Kwa sababu gani? Alijiuzuru. Lakini ikiwa ataondolewa, atafukuzwa, basi ile waziri mkuu mstaafu haimuhusu tena, na kama kulikuwa na posho yoyote ambayo inawahusu mawaziri wakuu, basi huenda tena hiyo hataipata tena, na kama kulikuwa na heshima fulani ambayo wanashiriki mawaziri wakuu wastaafu, basi hiyo hataipata tena. Kwa nini? Kwa sababu alifukuzwa, alinyang'anywa yale mamlaka, alivuliwa. Ndicho kilichompata shetani, alivuliwa enzi na mamlaka. Hivi unavyomsikia na kumuona katika kipindi hiki cha Agano Jipya ni mwingine kabisa ambaye hana enzi wala hana mamlaka. Kwa hiyo nataka unapoomba maombi yako sasa, unataka kumkabili shetani, ameingilia kazi yako, ameingilia ndoa yako, ameingilia biashara yako, sijui ni eneo gani ambalo shetani ameingilia, haliendi vizuri tena. Nataka umuendee ukiwa unajua kwamba huyu jamaa hana enzi wala mamlaka, ila anajidai anavyo, na vile enzi na mamlaka ninavyo mimi mwana wa Mungu. Sasa ninakuamuru ewe shetani usiye na enzi wala mamlaka, achia hapa, achia kazi yangu, achia nguvu zangu, achia. Wow. Utaona shetani ambavyo atakuwa mpole kwako na mnyenyekevu na mtiifu. Wow, kama umefuatilia masomo haya tangu yalipoanza mpaka hapa, niseme kwamba shetani kwako ameshapungua sasa. Sio tembo tena, ameshakuwa kama mende. Lakini kama bado hujapata mtazamo huu na usema bado unamwona shetani kwako ni jitu kubwa, basi nakushauri tena urudie kuanzia mwanzo, usikilize hizi clip, hata sio ndefu. Mpaka sasa nadhani zitakuwa kama dakika 40 tu, sio muda mrefu sana, ambao utakuwa na faida kwako, hasa kwa sababu tunayo mpinzani ambaye ni ibilisi shetani wa kuzimu. Sasa kama utatumia dakika 40 kuweza kumdhibiti katika maisha yako yote, sio hasara kutumia dakika 40. Wow, nataka tuende katika kipindi cha leo ambacho tunazungumzia maombi ya imani dhidi ya shetani. Na tunatoa somo letu katika Waefeso sura ya 6 mstari wa 16. Sasa katika Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza, mstari wa 16 anasema, zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya mwovu shetani. Anyway, nataka uone kitu kimoja hapo kwamba Paulo anasema zaidi ya yote. Kuna mambo mengi sana ambayo tumeyapa umuhimu katika Ukristo, lakini pengine swala la imani limewekwa nyuma kabisa, na wengine hata watakaa kanisani miaka yao yote na hawaji kujua hata neno imani lenyewe lina maana gani, kwa sababu hatujafuata hiki alichokisema Paulo zaidi ya yote. Lakini athari yake ni kubwa sana kutokutii hili agizo ambalo Roho Mtakatifu analiagiza kwa kumtumia Paulo. Kuiweka imani isiyo zaidi ya yote, hasara yake ni kubwa sana. Hasara yake ndio kuona watoto wengi wakiteswa na magonjwa na mapepo na majini na mashetani na umaskini na dhuruba za aina mbalimbali. Ni hasara ya kutokuweka zaidi ya yote somo hili la muhimu la imani ambalo Paulo anasema liwe zaidi ya yote, kwa sababu anasema ndilo litakaloweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu shetani. Kwa hiyo wakati tumeweka vitu vingine mbele, tumeweka kuomba mbele, tumeweka kufunga mbele, tumeweka mambo mengi sana tumeyaweka mbele. Paulo anasema mngeliweka imani mbele kwanza ili walinde, kwa sababu ngao huiweki nyuma huku, ngao unaweka mbele ili kuweze kuona mshale wa adui uko wapi, ukinge zaidi ya yote. Anyway, so sasa anasema hivi, kwa hiyo mtaweza kuizima. Kwa hiyo, sio kwa hiyo, kwa hiyo. Tofauti na vile watu wanavyodhani kwamba maombi yataweza kuzima mishale ya shetani, sio kweli. Sikiliza vizuri, Bible inasema kwa hiyo ngao ya imani. Wengine wanahisi kufunga sana basi kutawezesha shetani akamwogopa. Hapana, Biblia inasema kwa hiyo ngao ya imani. Wengine wanahisi kuwa mtakatifu sana basi shetani atasogea mbali na wewe akukimbie. Hapana, inasema kwa hiyo ngao ya imani, ikiwa na maana kwamba unaweza kuwa mtakatifu sana na bado shetani akakuonea tu, kwa sababu hauna ngao ya imani ambayo itaweza kukilinda na mishale ya mwovu shetani. Sisemi kwamba utakatifu sio wa muhimu, na by the way, kama sio mtakatifu unafungua milango mingine, milango ya shetani kufikia, lakini anasema kwa hiyo mtaweza kuilinda, kuizima mishale yote. Simaanishi kwamba maombi ya kufunga na kuomba sio ya muhimu, lakini sio yaliyowekwa mbele inapofikia habari ya kuikinga mishale ya mwovu shetani. Tatizo ni kuchukua kitu cha hapa na kukiweka hapa. Hapana, unapochukua socks kama gloves, unasababisha socks zionekane sio bora, wakati ni bora, ila umezi misplace. Ndivyo ambavyo maombi ya kufunga yanaweza yakaonekana sio bora kama utayapa kazi ngumu sana ya kukinga mishale yote yenye moto ya yule mwovu shetani, kwa sababu mishale hii inakingwa na kitu kinaitwa ngao ya imani. Ngao ya imani. Anasema italinda mishale yote, sio mishale mingi, yote, iwe ni mishale ya magonjwa, iwe mishale ya mapepo, iwe mishale ya adha na tabu mbalimbali unazozijua wewe.
Ngao ya imani hapo haipiti hata mmoja wapo. Anyway, so nataka tuiangalie tu imani kwa kifupi, lakini katika lugha ambayo itakusaidia kuelewa. Marko sura ya 11 mstari wa 23 ni mahali pazuri sana pa kuelezea imani, ambapo panaweza katusaidia kujua imani ni nini hasa. Anasema yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo ayasemayo yametukia, yatakuwa yake. Okay, yoyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake. Nachotaka nikuoneshe hapo ni kanuni ya imani jinsi inavyofanya kazi. Utajuaje kwamba hapa natenda kwa imani na hapa sitendi kwa imani? Hapa namkemea shetani kwa imani na hapa simkemei shetani kwa imani. Hapa na nimetumia ngao ya imani au hapa nimemisplace vitu, nimevichanganya. Ni hivi, anasema hivi, cha kwanza huyu mtu atauambia mlima ng'oka. Sasa chukulia mlima sasa ndio shetani kaingia kwa njia labda ya magonjwa au kwa njia ya ndoto mbaya hizo za mapepo yanakuja kuzini na wewe, kaingia hivyo sasa. Atakaye uambia mlima huu, okay, ewe pepo, pepo lako sasa, pepo sasa ndio lio mlima, ng'oka ukatupwe kuzimu, bahari yako sasa inakuwa kuzimu. Okay, sasa anasema kinachofuata baada ya hapo, asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo ayasemayo yametukia, yametukia, yatakuwa yake. Okay, hapo kuna hatua tatu za muhimu sana ambazo ukizichanganya tu basi umepoteza somo la imani na tayari shetani ataendelea kukusumbua. Hatua ya kwanza inasema auambie mlima, sawa? Auambie mlima ng'oka. Maanake hatua ya kwanza ni kwamba aseme anachotaka kiwe, anataka mambo yaweje. Hatua ya kwanza, sema unataka mambo yaweje kwa mamlaka uliopewa, kwamba kwa jina la Yesu na kuamuru ewe pepo toka, kwa jina la Yesu. Hivyo ndivyo ninavyotaka mimi. Kwa hiyo nasema katika hatua ya kwanza. Hatua ya pili, naamini kwamba imetukia, na hii ndio hatua ya imani hasa, imetukia. Hatua ya tatu, itatukia vile nilivyosema. Sikiliza vizuri, sikiliza. Watu wanapochanganya ni hapa, wanasema alafu wanaruka hatua ya pili, wanataka ya tatu, alafu ndipo warudi hatua ya pili. No. Hatua ya kwanza unasema unachokitaka kwamba ewe mlima ng'oka uende sehemu fulani. Hatua ya pili, amini kwamba imekuwa. Hatua ya tatu, itakuwa hivyo. Okay? Tuwekee mfano halisi kwa mtu anaitwa Hana. Hatua ya kwanza, Hana alikuwa na utasa. Kwa hiyo akasema anachokitaka kwamba anataka tumbo lake liwe na mtoto, anataka apate mtoto. Lakini Hana hakuingia hatua ya pili siku zote, alikuwa anaishia hatua ya kwanza na akitegemea hatua ya tatu itatokea bila kupitia hatua ya pili. Kwa hiyo akawa anafunga kila siku, anaomba, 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 hatua ya kwanza hiyo. Anaomba, anaomba, anaomba. Siku moja Heli akamkuta akamwambia, "Ewe mwanamke, shida nini?" Alipomwambia Heli akamwambia, nenda zako kwa amani, Bwana akujibu haja ya moyo wako. Alipotoka pale, Biblia inasema akaingia hatua ya pili. Hatua ya pili ni ipi? Wala uso wake haukukunjamana tena. Akaondoka kwa furaha na amani, akala chakula, akawa ana amani hata ya kula chakula. Sasa pale ndio alikuwa anaamini kwamba yametukia, yakawa yake. Tumwache huyo Hana, twende kwa Yesu mwenyewe. Katika Marko sura ya 9 tukianzia mistari na 20 ngapi pale, anasema hivi: Yesu alikuwa ametoka zake mlimani, sasa amewakuta wanafunzi wa Yesu wamejaribu kutoa pepo na wameshindwa. Walipokuwa wameshindwa kumtoa yule pepo, yule baba mwenye mtoto mwenye pepo akaenda kushtaki kwa Yesu. Yesu akasema hivi, nitakaa nanyi hata lini? Mlete huyo kijana. Yesu alipomtoa yule pepo, yule pepo alimbwaga yule kijana, akawa kama amefanyaje? Amekufa. Si? Akawa kama amekufa. Alipokuwa kama amekufa, Yesu akachukua hatua ya imani. Ni hatua gani ya imani aliyoichukua? Kana kwamba yule mtu ameshafunguliwa hata kama amelala bado. Yesu akaenda akamuinua kijana, akainuka. Na naamini hapo ndipo wanafunzi wa Yesu walipokuwa wanafeli. Wao alipokuwa amelala vile, wakaona kwamba tumeshindwa. Wakashindwa kuishi maisha ya imani pale, wakafeli. Tutoke hapo twende kwa Petro. Matendo ya Mitume sura ya 3. Angalia jinsi maombi ya imani yanafanya kazi sasa inapofikia hatua ya kumtoa shetani. Huyu jamaa amefungwa na uwete hapa.
Na ni kazi ya shetani ile. Okay? Kwa Petro anafika pale anataka kuiharibu kazi ya shetani, na shetani ni kiumbe mdogo sana, hataki kukupa mawazo. Kazi ndogo sana. Akaenda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Okay? Amefanya sasa anachokitaka. Hatua ya kwanza. Hatua ya pili, inabidi aamini kwamba yametukia, achukue hatua inayoonyesha kwamba haya mambo yametukia. Biblia inasema akamuinua mkono wake. Kwa nini alimuinua mkono? Kwamba huyu achukue hatua ya imani kana kwamba hayo mambo yamefanyaje? Yametukia. Okay? Hatua ya tatu, yule bwana akaanza kukimbia hekaluni nini? Yes. Hivyo ndivyo kanuni ya imani inavyotenda kazi. Kwa hiyo sasa utakapomuona shetani sehemu yoyote akijitokeza sura yake na akitokeza tabia zake, nenda hivyo tu. Fanya unachokitaka. Mkemee vile unavyotaka mambo yao. Hatua ya pili, amini kwamba imekuwa, hata kama kuna baadhi ya dalili ambazo zinaweza zikawa zimebaki bado, zisikutishe. Hivyo ndivyo vitisho vya shetani, ndivyo alivyofanya kwa Yesu, pia ndivyo alivyofanya sehemu zote, na waliofeli alifanya hivyo wakafeli. Amini kwamba imekuwa, isikutishe. Baada ya hapo utaiona namba tatu ikimanifest, ikijitokeza kwa nje yenyewe. Imani ni rahisi namna hiyo, hivyo tu. Lakini hakikisha umesikiliza zile clip kwanza, ili haya matamko utakayokuwa unayatoa uyatoe kutoka ndani ukiwa na ujasiri na imani ya neno la Mungu. Alafu haya mambo mengine yatakuwa rahisi tu. Shetani utamuona kama mende tu ambavyo hakupi mawazo ukashindwa kulala usingizi. Unalala tunasema hawa mende nitawashughulikia kesho, au unamkanyaga tu unamaliza kazi. Yaani sio kitu cha kukusumbua na kukubabaisha. Amen. Mungu Baba wa mbinguni,